Mambo vipi? Mimi naitwa Ricky Kisalala sana na hii hapa ni Rick Media, chemba pekee la burudani nchini Tanzania. Of course, kuwa mwanafamilia wa Rick Media ni rahisi sana, cha kufanya subscribe YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia usiache kutucheck kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Leo kwenye E-Talk niko na ugeni mkubwa sana kutoka Konde Music Worldwide. Ni of course ni official videographer wa Harmonize, anaitwa Jabulanti aka Rambo. Ni aje mzee wangu?
I'm good, my brother.
Uko poa eh?
Niko poa mwanangu.
Michakato iko vipi?
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu anasaidia.
Okay, karibu sana kwenye ofisi za Rick Media.
Yeah, it's good mwanangu. Umeua hapa kwa fresh nini, nashukuru sana.
Okay.
Yeah.
Hivi Jabulanti manake ni maajabu eh?
Yeah. Jabulanti unajua ni mimi before ya kuanza kazi na Harmonize nilikuwa na jina langu ambalo mtaani wananiitaga, walikuwa wananiitaga wa maajabu.
Ndio?
Sasa kwa hiyo nilivyoanzaga kazi na Harmonize akasema kwamba hilo jina refu mdogo wangu, utajifunga upepo.
Okay. Maajabu tena.
Umeona? Unajua hata ukiangalia tuseme lebo kubwa au majina mengi makubwa au kampuni nyingi kubwa hainaga maneno ambayo yanazidi herufi 6 na kuendelea.
Yeah. Yeah.
Umeona? Sasa wa maajabu ilikuwa imeshazidi herufi kama 6 na kuendelea.
Yeah.
Ushaona? Kaniambia jitahidi kubadilisha jina au ikiwezekana wewe mwenyewe utajua unafanya, lakini wa maajabu ni jina refu, itamsumbua mtu afu ni loko, itamsumbua mtu.
Too local.
Kwa hiyo nilichokifanya mimi sijabadilisha jina wa maajabu, kwa hiyo nikachukua ile jabu nikaongezea na lanti Kinyamwezi nikapata Jabulanti.
Okay.
Yeah.
Hivi una muda gani sasa unafanya kazi na Harmonize?
I think ni 4 years now.
Okay.
Miaka 4 sasa hivi. Yeah.
Miaka 4 sasa hivi. Mwaka jana na mwaka huu umekuwa ni mwaka ambao una safari chache sana.
Yeah.
Hujamisi ruti zile.
Unajua nao kutokana na ili janga ambalo limetukuta kidunia, tuseme sio Afrika au wapi, ni dunia nzima. Janga la corona. Mimi kwamba vitu vingi vilikuwa viendi kama vilivyokuwa vinatakiwa kwenda.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo ndio maana hata shows na nini unakuta hata routes za kusafiri tunakuwa hatuna kutokana na mazingira ya corona. Nchi nyingi watu wako lockdown.
Yeah.
Yeah.
Haujamisi safari.
Kumisi lazima tumisi kwa sababu unajua napo Bongo sio pazuri.
Okay.
Japo ni kwetu lakini ukiishi sana miayusho. Na pia ukiachana na yote sisi unajua tunavyosafiri, tunavyoenda wapi, tunaenda kufanya kazi I mean.
Yeah. Okay.
Kwa unapoenda kufanya kazi ndio tunapata riski. Kwa hiyo pia hata hivyo imetukwamisha pia kwenye swala zima la income. Income yetu sawa tunaipata lakini ni ndogo tofauti na mara ya kwanza.
Pa DM zile za international.
Per diem nini, kwa hiyo lazima kwa hiyo si unajua mwanangu ukishapiga route yako moja ukirudi mfuko kidogo unakuwa fresh, wakina Modric wanacheka.
Yeah.
Kwa hiyo hivi tunakaa tunasubiri zile za mwisho wa mwezi.
Okay.
Kwa hiyo inakuwa different. Yeah.
Nchi gani hivi ambayo unaimisi sana kwa sasa hivi unatamani ufike?
Yani nchi ambayo nimeimiss for now ni Kenya.
Why Kenya?
Kenya kwa sababu Kenya mimi nadhani kuna kwanza, cha kwanza ni watu ambao tupo karibu nao. Kenya ujue ni the same na Tanzania. Alafu pia Kenya niko na marafiki wengi wa Kenya, au sio? Alafu pia ni muda mrefu pia nadhani hatujaenda kufanya show pale Kenya. Kwa hiyo ni nchi ambayo nimeimiss sana.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay. Kenya ni nchi ambayo umemisi. Najua kuna mengine pia utakuwa umemisi. Au unasemaje Jabulanti? Kuna mengine pia atakuwepo tu.
Ni mambo tu bwana ya kibinadamu hayo, lazima tutamiss vitu vingine.
Okay.
Yeah.
Hivi Jabulanti una mke?
Yeah. Mke mimi sina. Kwa sababu unapozungumzia mke, I mean kwamba nitakuwa nimeoa. Mimi sijaoa.
Okay, mama mtoto wako ni mwanamke wako official kabisa.
Yeah, kwa sababu mpaka mtu nimezaa naye. Yeah.
Why you am expose sana kwenye mitandao ya kijamii na nini na nini?
Bado haijafikia, niko naye sawa, unaweza unajua mpaka mtu unapoamua kumexpose mtu.
Bado nini, miaka mingapi mko naye? Mna mtoto sasa hivi? Modric ana miaka mingapi?
Unajua mimi nafanya kazi za entertainment. Huwezi jua watu ambao wananifuatilia mimi au ni watu wa aina gani, kwa sababu ukiangalia pia mashabiki wetu wenyewe ni wanawake, unajua si. Sasa mimi naona ni busara sana kuexpose. Kuna watu wengi watapenda sawa, ila nimekuwa ready kumexpose mtoto wangu kwa sababu ni kitu ambacho huwezi ukificha. Sawa, ila sijaona busara kumexpose sasa hivi mpaka nitakapoamua sasa nataka nioe, nifunge naye ndoa ndo nitamuexpose, ila for now itakuwa tu hivyo.
Okay. Kitu gani ambacho hutaki kabisa mwanao aje kukirithi kutoka kwako?
Kutoka kwangu kukirithi, yani nazungumzia sasa Kuna vingi, yani kuna vingi, mimi mwenyewe binadamu na mapungufu yangu mengi. Japo mengine siwezi kuyaongea dhahiri, but yani mimi nataka awe mtoto ambaye anaishi kwenye maadili fulani mazuri. Sawa? Na pia natamani mwanangu yani aishi kwenye mazingira mazuri, asome vizuri na nini. Mwenyezi Mungu akinijalia mwanangu nataka awe yani aishi kwanza, asiishi kama mimi, na sipendi kuona anapitia kwenye hustling kama mimi ninavyopita. Mwenyezi Mungu akija kubless, nataka mwanangu aishi katika njia ambazo zinakuwa ziko hivi, yani kila kitu kwake kiwe hivi mpaka itakapofika stage ya kuona kwamba ni muda labda wa kuweza kujitegemea mwenyewe, it's okay, but mimi natamani sana mwanangu aishi katika mazingira mazuri.
Okay.
Ndio maana na hustle usiku na mchana kuweza kufanikisha mwanangu na familia yangu kwa ujumla ije kuishi vizuri, but kuna vitu vingi sitaki anikopi mimi.
Okay.
Yeah.
Hivi Jabulanti, wewe ni official videographer wa Harmonize au ni pia ni official photographer wa Harmonize au unafanya vyote kwa pamoja?
Mimi ni multipurpose. Ninapozungumzia multipurpose ni mtu ambaye anafanya vitu vyote. Mimi napiga picha na shoot pia.
Okay.
Umeona, kwa sababu kwa level ya msanii alipofikia pale, alafu pia hata tukiangalia mazingira alivyo, huwezi ukasema unamchukua photographer na videographer. Hiyo pia ni cost. Kwa hiyo mtu mmoja ambaye anaweza kuwa multipurpose wa kuweza kudeal na hivyo vitu vyote, hata kwake pia inakuwa inarahisisha baadhi ya vitu.
Okay.
Kwa hiyo mimi nampiga picha na kumshoot pia video.
Okay.
Yeah.
Umekuwa ukijiita international videographer, the most expensive videographer.
Yeah. Yeah.
Title zote hizo zimekuwa za kwako Jabulanti.
Yeah.
Una deserve kwa hivyo kuitwa majina
Of course. Of course na deserve. Kwani maana ya international ni nini?
videographer wa kimataifa?
Of course. Na mataifa unapatikanaje? Unapatikanaje I mean?
Labda pengine umeshafanya kazi na wasanii wengine kutoka nje ya Tanzania, ukiacha Harmonize ambaye ni wa Tanzania, labda ulishawahi kuwa videographer msanii mwingine ba Wizkid au nani, wasanii wakubwa na maanisha, ndio pengine watu wanadhani kwamba ukishafika hiyo level ndio pengine unaweza kujiita, yeah, kwa sababu hata msanii huwezi kujiita international artist wakati kazi zako hata nchi jirani hazifiki au hawakutambui vile ambavyo unapaswa kutambulika.
International. Ni jambo la msingi. Sasa unajua kwenye ufikiri, mimi mawazo yangu au kwa uelewa wangu, yani ueledi wangu, mimi najua mtu ukishavuka stage fulani ya kuona kwamba labda leo hii unafanya kazi Tanzania, ukaweza kufanya kazi nje ya Tanzania zaidi ya mara moja au mara mbili, ni international. Kwa sababu ninapozunguka huko, hao wasanii ambao umewataja napata nafasi, sijapata nafasi ya kusema kwamba nafanya kazi na labda maybe Wizkid au Burna Boy, lakini kupitia msanii wangu ambaye nafanya naye kazi, kupitia yeye unakuta sasa ninafanya nao kazi. I mean kwamba means kwamba leo hii yupo labda studio na Burna Boy, kwa hiyo nitapata nafasi ya kushoot, kwa hiyo lazima nimshoot, nimpige picha.
Okay.
Kwa hiyo tayari hiyo nishafanya naye kazi, yeye atapost kwenye access zake na sisi huku tutapost kwenye access zetu. Kwa hiyo ndio maana nimesema kwamba international, namaanisha kwamba nimeshavuka nje ya Tanzania, nishafanya kazi nje ya Tanzania zaidi ya mara mbili au mara tatu.
Okay.
Mimi mpaka sasa hivi nishajaza passport mbili nadhani, na passport ya tatu sasa hivi. Kwa hiyo nina deserve kujiita international.
Okay.
Yeah.
Hivi katika ile A list ya ma videographer wa wasanii, artist videographers, tukipanga katika list unajiweka namba ngapi?
Mimi kama mimi binafsi najiweka namba 1.
Okay.
Yeah, yani kwa mimi, kwa sababu siwezi kumzungumzia mtu.
Kama
Ninajua uwezo wangu, ninajua ubora wangu wa kwenye kazi yangu, ndio maana najiweka namba 1 always. Siwezi kuweka mimi nikajiweka namba 2. Hapana, huo ni uongo. Mimi namba 1 kwa sababu pia na imani nafanya kazi nzuri zinawafikia Watanzania kwa wakati sahihi kabisa, na kazi nzuri ambayo mtu anaona na analizika. Japo wengine mtu unajua ilivyo katika maisha, mimi ninavyofahamu, chochote unachokifanya, huwa unashoot, huwa unauza vitumbua, unafanya nini, unafanya nini, sio watu wote katika watu 100 watapenda wewe vitumbua vyako unavyopika.
Okay.
Mwingine atasema yule mama vitumbua vyake vibaya. Kuna mwingine anakuambia we yule mama ananyosha bwana vitumbua. Kwa hiyo hiyo issue mimi hainisumbui kusema labda mtu fulani, huyu bwana sio anafanya hivi, mimi ndio hivyo. Kwa hiyo sio kila mtu atapenda mimi ninachokifanya, au sio kila mtu atapenda wewe unachokifanya. Hapana, mwingine hapendi, mwingine anapenda, anasema yes.
Okay. Okay.
Huyu mwamba ni hivi hivi hivyo ndivyo maisha yalivyo.
Kati ya vitu ambavyo vimetrend hapa katikati ilikuwa ni story yako ya kuhusiana na masuala mazima ya picha.
Yeah. Ndio.
Watu wanasema kwamba wakawa wanampa ushauri Harmonize atafute videographer na photographer mwingine. Anapigwa picha mbaya, picha zimepauka, picha anatoka mweusi, labda wengine wanasema kwamba Harmonize anashindwa kulipa mtu, pengine anaweza kufanya kazi nzuri zaidi. So mzigo wote unarudi kwako wewe ambao umesema unafanya kazi zote hizo za as videographer, lakini pia unafanya as photographer.
Yeah.
Sawa?
Of course, yes.
Nataka nifahamu hizo comment za watu unazichukuliaje wewe? Ni kweli kile ambacho kinafanyika kiko low standard au ni bosi anataka hivyo
No. Kwanza naweza nikasema mimi ndo videographer wa kwanza ambaye natumia kamera kubwa na nzuri. Sawa. Mimi natumia vifaa expensive sana.
kuliko msanii videographer msanii yote?
Sidhani. Sina uhakika kwa sababu sikai nao, sijui. Ila mimi naweza nikasema hivyo kwa sababu vifaa vyangu ninavyotumia ni watu wengi ambao wanatamani, wana wish waje kutumia vifaa ambavyo mimi natumia. Sawa. Kwa hiyo leo hii naona hizo comment, naona watu wananitag, kuna siwezi kumzungumzia mtu kwa sababu naye alikuwa anatafuta trending. Sawa. Ila ipo hivi. Naweza sasa nikarudi nyuma kidogo. Nilivyokuwa naanza kazi na Harmonize, Konde Boy, mimi napenda kumuita Konde Boy.
Ndio. Ndio.
Nilivyoanza kazi na Konde Boy, mimi mwenyewe niliwish kuwa nafanya kitu tofauti na watu wengine.
Okay.
Sawa. Mimi si kwamba picha zangu ziwe zina tone tofauti, yani zina muonekano tofauti, video zangu ziwe zina muonekano tofauti.
Ndio.
Japo kwa mara ya kwanza alikuwa ananiambia kwamba uangalie wenzako wanavyofanya. Na mimi sikuwa nakataa. Kwa sababu unapomwangalia mtu ndipo unapojifunza na kujua kwamba yeye anakosea wapi na mimi nipitie wapi, maisha yaendelee. Lakini pia kichwani kwangu nilikuwa natamani kuona kwamba mimi nafanya kazi tofauti na wao. Muonekano wangu wa rangi zangu kwenye picha, sawa, ni tofauti.
Ndio.
Na nilijaribu kufuatilia. Mimi napenda sana kufuatilia watu wa nje wanachokifanya, sawa, na kuona kwamba okay, kama wakina Wizkid, wakina Burna Boy, wakina Chris Brown huko, wakina nani wanafanya hivi, why mimi nisifanye hivi?
Yeah.
Ushanielewa? Kwa nikataka msanii wangu ambaye nafanya naye kazi awe ana vitu vyake tofauti, yani nimtengenezee ID yake.
Ndio.
Japo kwa mara ya kwanza ilikuwa ngumu, lakini mwisho wa picha ikaenda yeye akaipenda na akazoea na watu wakapenda. Sawa.
Okay.
Sasa leo mtu anapozungumzia kwamba oh, sijui labda umlipi hela mtu, sijui mimi mzee mimi naishi, au sio bwana, naishi na mtoto na familia, nimepanga, naishi Mbezi Beach pia kama ulikuwa hujui upepo unapovuma. Japo siku hizi makelele mengi tunataka tuhamie Mbweni.
Yeah.
Nimetoka Ukonga, nilikuwa naishi Ukonga, sasa hivi naishi Mbezi Beach.
Okay.
Kwa hiyo kama ningekuwa sipati hela ningekuwa sina uwezo wa kuweza kumove kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine. Au sio?
Okay.
Katika maisha unapopiga hatua fulani, kwa hiyo hata kipato chako nacho kinafanyaje? Kinaongezeka. Kwa hiyo unapozungumzia kwamba eti Harmonize sio labda mtafute mtu mwingine ampe hela sio na nini na nini, hapana. Mimi nalipwa hela nzuri tu. Naishi na ambayo inanisaidia mimi na maisha yangu na familia yangu yote kwa ujumla. Sawa. Kwa hiyo kwenye swala zima sio nasema sio napiga picha nyeusi, sio nafanya nini, nafanya nini. Hayo ni maneno tu. Ila hawajui. Light kama
Wanasema Jabulanti kachambwa.
wanaongeongea tu mambo yao ambayo hawayafahamu. Unajua siku zote watu wengi hususan kwenye masuala ya nini ya entertainment, watu wengi wanafeli sehemu moja tu.
Yeah. Ndio.
Labda Watanzania ni waelekeze. Kuna kitu kinaitwa branding. Sawa.
Ndio.
Unapoanza kutafuta branding, branding ina vitu vingi. Utatukanwa, utafanya nini, utafanya nini, mwisho wa siku utasimama na watu wataelewa ni nini ambacho ulikuwa unakifanya. Ndani ya branding kuna kitu kinaitwa identity.
Yeah.
You know, eh?
Ndio.
Kuna kitu kinaitwa identity. Identity inamaanisha kwamba ni icon, ni kitu ambacho ukiona unajua huyu ni Rick Media. So umeona kama hii nani huu?
Ndio.
Hii lebo yako, hii ni ID yako tayari.
Yeah.
Mtu akiona tu, hata kama mimi nikificha hapa au nikificha Rick Media, nikiona tu inajua hii huyu ni Rick Media tayari.
Ndio.
Kwa hiyo hii ndo identity ya kwako wewe hapo. Kwa hiyo hiyo ni kitu ambacho nilikuwa nakitafuta, identity. Watu wengi naona au watu wengi wanafeli kwenye kutafuta hiyo branding, yani kwenye kuitengeneza branding. Japo branding ina mambo mengi, kuna mambo mengi, utatukana, utafanya nini, utafanya nini, lakini mpaka mwisho wa siku akija kuelewa na mtu kisha kuwa strong, watu watakuja kujua ni nini ambacho ulikuwa unafanya. Kwa sababu leo hii mtu anazungumzia, oh, Harmonize anapiga picha nyeusi, si picha zake nyeusi.
Yani tumeamua picha zetu ziwe hivyo. Yani mimi binafsi na yeye mwenyewe anataka awe na muonekano wa kibadman.
Badman.
Ushanielewa? Hataki kuonekana kama sijui ni mlitachi. Mimi najua kulitachi, najua kufanya kila kitu ambacho nakifahamu wewe. Sawa? Lakini tumeamua tuishi hivyo, yani katika hivyo. Kwa hiyo wewe utapenda, upende usipende. Yani hiyo ndio idea ambayo tumeamua tuishi humo.
Na hauna mategemeo ya kubadilika.
Nitabadilika kuona kwamba kusema okay, sasa hivi twende hivi, lakini kuna ile kitu ID, katika ID yetu hatuwezi kuchange. Yaani kuna kitu changu lazima tu utakiona hata kama nitabadilika kitu fulani, lakini kuna vitu huwezi kuvitoa. Ile ndo ID ya mtu, kwa hiyo huwezi kuitoa. Leo hii Harmonize ushangae eti kapiga picha kalitachiwa mtu labda na vichunusi na nini hivyo, unakuta mtu sasa yuko, I mean, wanafanya nini zile nini, wanalitouch, si ndio?
Yeah.
Toa kipele Jabulanti hapa na kovu, unakuta ulioni hizo picha zikianza kusambaa, unaona vipi? Kwa hiyo mbona sio mimi?
Mbona sio mimi wewe?
Alafu wabongo au hata Watanzania akili zetu naweza nikasema ni fupi sana. Ukija kuangalia picha zote, international pictures zote ambazo zimepigwa hata kwenye mabana, mabango makubwa, maybe ya Coca-Cola au sio bwana, sio ya maposters makubwa unajua ya matangazo, huwezi kukuta picha imelitachiwa hata siku moja. Picha zinazolitachiwa ni picha hususan, sisemi kama watu hawalitachi, wanalitachi, lakini ukija kuangalia asilimia 95 katika 100 ni wanawake ndio ambao wanapenda kulitachiwa, kwa sababu wanawake wanapenda yani kwenye mitandao wanapenda kujiona, wanapenda kujiweka muonekano mzuri, mtu amuone, mambo ni mengi ushaona.
Tunajua maua.
Lakini mwanaume au wazungu wenzetu wanapenda natural. Huyu ndio Jabulanti. Sasa huwezi eti kwamba Jabulanti hapa ana kovu useme umtoe kovu. Haya, ukija kukutana na mimi na kovu utanichukuliaje? Kwa hiyo lazima mimi nikuzoeshe hivyo, yani kukuonyesha kwamba mimi nipo hivi. Kwa siku nimeamua tu kujilitouch, kujitoa kovu, lakini siwezi kuficha uhalisia wangu. Hivyo ndivyo wazungu na wenzetu nchi zinazoendelea ndivyo wanavyoishi. Lakini watu wanataka kufananisha mambo ya kwenye harusi na mambo ya kwenye nini, ya kwenye entertainment ya mziki.
Kwa sasa Jabulanti hapo unazungumza kwamba wengine wanafanya mambo kama wana retouch wasanii kama wapo kwenye harusi hapo.
Of course picha za kwenye harusi ndo wanalitouch, wanafanya nini, wanafanya nini. Picha za msanii, za movement. Alafu ona, mimi kwa mfano napiga picha 500. Nimeenda kwenye show au kwenye movement fulani nimepiga picha 500, picha 200, 300. Nawezaje kulitouch picha? Kwa sababu kulitouch picha inaweza ikatumia hata dakika 5. Haya, na picha 200 na zinatakiwa kwa muda. Nimetoka kupiga picha sasa hivi, zinatakiwa zipande sasa hivi. Nina edit muda gani? Nina retouch muda gani? Kwa hiyo ninachofanya natia kala, tunaondoka mjini.
Okay. Sasa hapo hapo kuhusu hilo ulizungumza.
Yes.
Harmonize anapenda picha za kibadman. Lakini sasa hivi kuna Kajala ambao wanapenda retouch.
Yeah.
Hivi Shemu hajawahi kukuambia kwamba nah, Jabu lakini hebu niongezee kitu kidogo jamani. Mambo gani haya?
Hata hiyo inatokea sababu kama siku ile kuna basi watu niona kuna picha watu wana tag sijui na nini, picha mbaya sijui na nini na nini, akaniambia Jabu bwana hivi na hivi, nikamwambia sasa Shem, unajua hii ni ndo kama hichi kitu nilichokiongea ni ID, lakini poa tu gani kama nitaangalia pia na mazingira.
Yeah.
Mbona picha nyingi nimepiga toka zile picha za kwanza Zanzibar zilikuwa zina hizo mambo,
Za kwenye maua zile za kwako mwenyewe.
mbona ziko fresh, ushaona bwana. Ila ndo hivyo at the sometimes, yeah. Mimi pia binadamu nafanya kazi, afu pia tambua ninavyopiga picha, sipigi picha 3 au 2 au 5. Mimi naenda kupiga picha 200, picha 300.
Harmonize anachagua tatu tu.
Au sio bwana? Inabidi zote nimtumie yeye ndo atafanya choice. Ni post hii, ni post hii, ni post hii, ni post hii.
Okay.
Sasa katika picha zote 300 nizilitouch kweli?
Okay.
Kwa muda gani?
Kwa hiyo sasa hivi unaanza kupata changamoto sasa kwa kuongezeka mwanafamilia mwingine mwenye damu ya Kitanzania kabisa, right?
Sio changamoto, mimi kwangu ni jambo zuri. Unajua siku zote ukiona mtu yupo sehemu anapata furaha, anafurahi. Kwa sababu mimi pia siwezi kuona, sipendi kuona bosi wangu labda maybe yuko katika hali labda ya huzuni na mimi napenda bosi wangu muona yuko na furaha anytime. Kwa sababu anapofurahi yeye na sisi wengine ndo maisha yetu pia yanaenda. Kwa hiyo tunajitahidi kumfanya awe na furaha, ndio maana tunamfanyia kazi nzuri, hata pia awe anafurahi anapoona kazi. So daily kwamba hey, mwanangu Jabu unanishutia vitu video mbaya sio na nini na nini. Kwa hiyo ndio maana najitahidi kupiga picha nzuri, kushuti vizuri. Hiyo yote kumfanya yeye awe na furaha pia hata kwa kazi ambayo mimi namfanyia. Umeona? Sababu leo hii anapokosa yeye furaha, sisi wengine mioyo yetu itakuwa, sasa itakuwaje hapa boss?
Kinyonge.
Ya kinyonge.
Afu Jabulanti Bana Boy mwanao sana. Yaani ni mshikaji, yani Anakukubali.
Of course.
Unajua kuna ile kukutana tu na mtu umekutana naye leo, umeelewa, as an artist labda kwa sababu bosi wako yuko naye pale. Ni mwanao yani.
Mimi nikisema labda ni mwanangu nitakosea kwa sababu mimi nimemjua Burna Boy kupitia bosi wangu. Ila tu nadhani unajua sisi binadamu. Inawezekana wewe Ricky hapo unafanya nini na nini, lakini ukakutana na mtu akatokea kukupenda tu. Ndio kilichotokea kwa Burna Boy. But mimi sikuwahi kufahamiana naye before. Nilikuwa ninamuona kwenye ma TV huko na nini. Napenda muziki wake pia nafuatilia. Kwa hiyo mimi nadhani labda damu zetu zimeendana kwa sababu sio mara moja au mara mbili kukutana naye, na pia nikikutana naye anakuwa yupo katika furaha sana kuniona na anafurahi sana.
Tuliona ile Ghana ile wakati mpo Ghana.
Kama ile Ghana sisi tulikuwa tumeenda club, sababu pia ilikuwa kipindi cha nini kwa naita? Kipindi cha nini?
Corona.
Cha nini yani, ukiachana na masuala ya corona, masuala ya watu wana enjoy mwisho wa mwaka.
Hapo holiday hiyo. Okay, holiday.
Umeona? Kwa hiyo huwezi tu ukakaa ukalala nyumbani, kwa hiyo lazima uende club ku have fun na nini. Kwa ile siku nakumbuka nilikuwa nimekaa zangu, tulikuwa ni club moja, ila kuna juu na chini. Mimi nimekaa zangu juu, bosi wangu akasema, nenda toilet on time. Kumbe kufika kule akakutana na Burna Boy. Akaniambia, sasa mimi nimekaa kama dakika 15, akaona mbona bosi hatokei? Alafu unajua sina internet, sina nini, siwezi kupiga hata simu. Kaona, mbona hivi sasa inabidi nitoke niende kumfuatilia chooni ambayo ni klabu ya chini. Kakutana naye anambia, afu nilikuwa nakufuata huko wapi? Burna Boy huko anakuita huko mshikaji wako. Nimekutana naye tu ananiambia wewe Jabulani. Twenzetu tukakutana naye. Ndio ile clip kuniona pale, oh Jabulani sio nini? Merry Christmas na nini hivyo, akanipa mpaka nakumbuka nipa ile pombe na nini. Si unajua. Kwa hiyo ni mwana ambaye ananikubali na mimi mwenyewe nina appreciate hiyo. Ananikubali sana yani sana.
Okay.
Sio mara mbili au yani kila nitakapokutana naye, nimeshakutana naye zaidi ya mara 5. Hata hapa Bongo alikujaga kama unakumbuka.
Yeah.
Alipokuja kwenye ile show, alikuja kwenye show yake hapa. Tuliendaga sisi kuna nini pale, tulienda kukutana naye. Mpaka kwenye clip yake alipost mimi kwenye nilikuwepo. Alini mention pale, nilikuwepo katika moja ya clip yake ambayo alishoot katika show ya hapa alipokuja hapa Tanzania, Dar es Salaam. Kwa ni mtu ambaye inaonekana ananikubali. Yeah, mpaka bosi wangu anasema, "Oh, umempa nini huyu jamaa?" Anambia hamna, damu tu zinaendana, afu mtu anatokea tu kunipenda kwa sababu yule labda anaona kwamba mimi ni mtu ambaye first time Konde Boy anakutana na Harmonize, mimi nipo naye. Sawa. Na matukio yote ambayo tunakutana naye, mimi nipo naye.
Afu unaua.
Ushaona? Kwa hiyo hana haja yeye ya kunichukia, lazima anipende kwa sababu mimi pia ni mfanyakazi wa mtu ambao wao wanakutana kila siku. Ushaona bwana? Napiga mapicha, nafanya nini? Na napenda pia ninachokifanya. Kwa hivyo.
Okay.
Yeah.
Jabulani, sasa hivi umepata exposure, unafahamika zaidi. Unafahamika sana, si ndio?
Yeah.
Nje na ndani ya Tanzania. Ushaipokea dili labda mtu anahitaji kutoa pale kwa Harmonize anakuambia Jabulani, hebu njoo huko nitakupa shavu.
Haya yanatokeaga, lakini unaona upumbavu tu. Sasa leo hii kwa mfano, mimi sioni sababu ya kutoka kwa Harmonize kuacha kufanya kazi na Konde Boy.
Si pesa
Pesa kwani mimi sinapata pesa?
zaidi mtu anapanda dao.
Huo ni ushamba tu. Unajua kuna zile sehemu ambazo unajua mimi nafanya kazi. Sababu leo hii wao wengine pia wasingenijua kama sio Harmonize. Kwa hiyo mimi lazima nimu appreciate sana. Labda sisi ni binadamu, kuna kugombana, kuna vitu vingi. Lakini mimi binafsi sifikirii kutoka eti kwa sababu ya pesa. Hapana, mimi nitavumilia tu kwa hicho hicho hata kidogo ninachokipata kwa sababu tu kinanitosha mimi na maisha yangu. Naweza ku afford baadhi ya vitu. It's okay, it's good for me. Sasa ya nini nipagawe? Kwa sababu leo hii hata wewe mtu anayekuhitaji wewe akuchukue eti akuvute njoo huku. Kwa sababu wewe tayari kashakukuta kwa mtu fulani. Na mimi before mbona niko zangu mtaani Ukonga kwa hata mtu mmoja ambaye alikuwa ananitaka. No.
Hivi Konde Gang kuna videographers wangapi?
Mimi ni mimi Jabulani. Ila pale kuna mdogo wangu Ruda ndo anafanya graphics na nini, ila kwenye matukio makubwa makubwa ambayo labda mimi nitakuwa nashindwa kwa haraka kupiga picha na kushoot. Kwa hiyo mimi naweza nikawa nafanya jambo kubwa anapiga picha.
Na kina Ibra, kina nani ambaye anasimamia au ni wewe mwenyewe pia?
Ina depend, ila kwa sasa wanasimamiwa na Ruda na anasimamia wasanii wengine, ila pia wasanii wengine nadhani wanakuwa na videographers wao ambao kwenye shughuli zao mbalimbali wanakuwa wanawatumia. Yeah.
Wanasema Harmonize sasa hivi ana furaha sana baada ya kuwa na Kajala bana.
Of course unajua mtu lazima ufurahi ukimpata mtu ambaye unampenda kutoka moyoni na mnapendana. Au sio bwana? Lazima ufurahi.
Unahisi mara ya kwanza hakuwa na furaha sana?
Siwezi jua sana, ila mimi napenda tu mimi napenda kuona boss wangu yuko happy anytime.
Okay.
Yeah.
Nini ambacho unakipenda zaidi kwa shemeji yako mpya?
Nikiongea sana nitakosea kwa sababu mimi sijawahi kukaa naye hata dakika 15 kuongea naye.
Seriously?
Yeah, of course.
Kwa sababu yani sijapata huo muda, japo tunakutana kila siku, lakini sikupata, unajua kuongea kama hivi liki tunavyokuwa tunaongea.
Sasa si shemeji najua ofisini atakuwa anakuja anafanya.
Sikupata. Sawa ni shemeji, lakini sikuwahi kupata muda hata wa dakika 10. Tunakutana tunaongea, Jabu fanya hivi au hivi na hivi hivi na hivi, lakini unajua hiyo kuongea labda dakika 30 dakika 15 sijawahi.
Sio
Lakini ni mtu ambaye yuko poa sana.
yuko poa sana.
Yeah.
Haikutii changamoto pale.
Changamoto ipi sasa?
Kwa nini mtoto wa shemeji?
Kwa nani? Hamna. Sasa yule si mdogo wetu mzee wangu. Wewe umeona yanayotokea. Sasa mimi leo hii tena nianze kuleta nani? Yule ni mdogo mzee. Mimi ni mkubwa sasa hivi na miaka 28 sio 29 mzee wangu. Ya nini yoyote? Yule ni mtoto mdogo, yule ni kama mdogo wangu. Yaani mimi namfananisha na mdogo wangu. Sababu mwenyewe na mdogo wangu ambaye ananifuatia mimi ni mdogo. Analingana naye.
Kuna mtu anasema bwana, anasema videographers wengi sasa hivi wamekuwa kama Marioo tu.
Yeah. We, mimi napambana, mimi mtoto wa kiume, napambana mzee wangu. Yaani mimi chochote unachokiona kwangu ni mimi mwenyewe.
Haujawahi kupitia situation labda mwanamke anahitaji Bwana Jabu, afu ana uwezo kutokana na status ambayo uko nayo, labda akavutiwa kuwa na wewe, afu umri ukawa umeenda sana labda nini.
Hizo ni changamoto tunakutana nazo. Ila mimi binafsi hata ukaga na washikaji zangu watakwambia huyu Jabu sio matatizo gani. Mimi bwana, mimi sina matatizo gani kwenye swala zima la mahusiano. Naweza nikampata mtu akawa na hela na nini, lakini mimi wala nisidili naye. Na nikaachana naye tu dakika sifuri tu.
Ikaa ipande hiyo.
Nikadili naye leo, wiki, mwezi, nikipokea simu, akipiga simu sipokei, nimekata, nimemblock, sina time.
Da. Ruti ya Ethiopia tarehe ngapi? 15?
Siku yangu ya birthday
Unaenda kuisherehekea Ethiopia.
Ethiopia of course.
Umejiandaaje by the way ukiwa kama videographer? Siku nyingi hujatoka toka sana.
Mimi muda wote niko full. Mimi hata sasa hivi hapa ukinishtua tuanze tukafanya kazi, tunafanya kazi. Kwa mimi muda wote I'm ready. I'm ready, yeah.
Okay. Bwana, mimi nashukuru sana kwa muda wako. Najua kuna mengi zaidi tutazungumza next time.
Of
Na mengi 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 mengi.
course, nashukuru sana mwanangu Rick Media.
Haina noma bro.
Bless up my nigga.
Bwana, hii ni E-Talk ya Rick Media. Leo nilikuwa na official videographer pamoja na photographer wa Harmonize anaitwa Jabu Lanti aka Rambo. Hivi Rambo ndo umejitunuku kwa sababu gani? Ubabe au nini?
Amna Rambo, unajua Rambo ukiangalia hata zile movie zake kuna Rambo 1, Rambo 2, Rambo ngapi. Ni mshikaji ambaye ukiangalia movie zake ana hustle sana kupata baadhi ya vitu vyake au kutoboa kwenye michongo ukiangalia zile movie zake.
Kutoboa kwenye michongo.
Kwa hiyo nakumbuka ile jina alinipa mwanangu mshikaji wangu 7, DJ 7, yeah. Tulikuwa katika show ya Mbagala pale zake. Tutoka kwenye show na nini, sasa unajua zile, unajua nilipanda mpaka juu ya gari ya Costa nini, alafu tunajua tena. 7 akasema huyu Jabu huyu Rambo. Rambo, Rambo, kwa Rambo ndio ilitokea hapo. Umeona, ndio maana hata pia navo mention siku labda picha nani sijui jina la Rambo, unakuta na post ile picha yangu fulani ambayo ilikuwa siku ya Uno, tulikuwa tumeintroduce Uno. Nilivaa zile nguo ya Uno nini na nini na kijani ile na nini, umeona niko na kama na kamera. Kwa ile picha mara nyingi na hata kwangu pia nimetengeneza kabisa frame ile picha.